Moja ya habari ambayo imezagaa kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni habari ambayo inamuhusu rais wa Iran anayefahamika kwa jina Saidi Ibrahim Raisi Sadat almaarufu kwa jina la Ibrahim Raisi. Huyu alipata ajali siku ya tarehe 19 Mei ya mwaka wa 2024. Alipata ajali ya helikopta ambapo habari yake ikazagaa kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii na juhudi ziliendelea kufanyika, lakini mwisho wa siku ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba rais huyu wa nchi ya Iran Ibrahim Raisi alipoteza maisha katika helikopta hiyo mnamo tarehe 19 Mei mwaka wa 2024, na ripoti zimeweza kutoka. Rais huyu wa Iran alizaliwa mnamo Disemba 14 ya mwaka wa 1960. Amefariki akiwa na umri wa miaka 63. Na rais huyu sehemu ambapo alizaliwa ni Mashhad nchini Iran. Ameweza kuacha mke wake anayefahamika kwa jina Jamila Alamolhoda na watoto kadhaa. Huyu ndio rais wa Iran ambaye alipata ajali mbaya kweli kweli ya helikopta na mwisho siku ikachukua uhai wake. Mtazamaji wa Best TV, hii ni taarifa ambayo hapo jana iliweza kuzagaa kweli kweli na tayari kupitia vyanzo mbalimbali vimethibitisha kwamba rais wa Iran amepoteza maisha mara baada ya kupata ajali mbaya kweli kweli ya helikopta. Siku hizi kumekuwa na vifo vingi kutokana na ajali za helikopta. Hata nchini Kenya aliyekuwa mkuu wa majeshi alipoteza maisha kwa kupitia ajali ya helikopta. Hilo ndio jambo ambalo limeweza kuwakabili Irani hivi sasa. Rais wao amepoteza maisha na taratibu zingine za kuzika zinaendelea.